Leo mpenzi msikilizaji, ilikuwa siku mbaya pia mpenzi mtazamaji, ilikuwa siku mbaya kwa wale ambao walianza kabisa kukatiza katika bahari ya Kivu au ziwa Kivu, ambao ilikuwa ni tariki 3 Oktoba mwaka 2024, ambako waliamua kujikusanya na kuanza kupasua mawimbi katika bahari hiyo ya Kivu Kusini, ambako bahari ya Kivu iliweza kuwaruhusu kabisa kuanza safari yao mapema. Lakini hivyo ilivyofika tu majira ya saa 4, basi ile ambayo inaitwa roho ya malaika mchukua roho ilikuwa tayari imeshafika katika bahari hiyo ya Kivu Kusini, ambako ajali iliweza kutokea na watu walikuwepo ndani ya meli hiyo waliweza kabisa kumwagika ndani ya maji, ambako ajali hiyo iliweza kufanyika mida ya saa 4 leo Oktoba tariki 3 mwaka 2024. Hiyo ni moja kati ya pigo ambayo iliweza kuikumba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako mpaka sasa idadi ya wale waliofariki bado haijajulikana kabisa, huku Almanis pia na halmashauri ya jiji la Goma inaendelea kutoa pole kabisa kwa familia zote ambazo ziliweza kukumbwa na mkasa huo na wale ambao waliweza kupoteza ndugu zao pia na mali yao na ikiwa vitu vya thamani. Ajali hiyo iliweza kutoa tafrani katika jiji la Goma, ambako meli hiyo ilikuwa ikitokea Minova na kujielekeza katika jiji la Goma. Huku tunaendelea kabisa kutoa pole kwa familia zote ambazo zimekumbwa na msiba katika tukio hilo la meli. Mwenyezi Mungu apokee roho za marehemu na zilaze mahali pema peponi.